Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho ya Allah. Nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ilikuwa ni mwaka, ndugu zangu Waislamu, wa 1930 ndiyo ilianza vurugu ya mwanzo kabisa ya kile ambacho mnachokiita kombe la dunia mwaka 1930 katika nchi ya Uingereza. Ndio mwanzo, ndugu zangu, wenye makusudio yao, wenye malengo yao wameandaa kitu, na ndio wakati ukiitizama dunia ndio inaanza kuamka amka, lakini ili baadhi wasishtuki waendelee katika usingizi, yakaanzishwa hayo, na wengi ndugu zangu Waislamu wamezamilia katika hayo. Kisomo chetu cha leo, khutba yetu ya leo, haqiqatu kuratil qadam wa asraruha, uhakika wa mpira wa miguu, mpira wa miguu na siri zake. Namwomba Allah tabaraka wa taala aniwezeshe kufikisha, na namwomba Allah yale tutakayozungumza yape nafasi katika nafsi zetu. Alharam yanqasimu ila qismaini. Tukisema haram, ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa wanazuoni wanasema kwamba haram imegawanyika sehemu mbili. Alharam lidhatihi, sehemu ya kwanza ni haram Kwa dhati ya kitu hicho, yani kitu hicho asili yake ni haramun. Wa huwa ma haramahu shar' liwujudi mafsadatin haqiqiyatin fi dhatihi, ni kile ambacho sheria imekiharamisha kutokana na maovu na mabaya yanayopatikana ndani ya kitu hicho. Aina ya kwanza. Aina ya pili, ndugu zangu, alharamu lighairihi. Kuna kingine kitu ambacho ni haram kwa sababu zingine. Wakasema wanazuoni, huwa ma abahahu shar', ni kile ambacho sheria imekiruhusu, lakinahu haramahu, lakini sheria baadaye ikaja ikakiharamisha, liamrin au wasfin kharijiyin iqtarana bihi, sheria ikaja ikakiharamisha hicho kitu kutokana na kitu kingine ambacho kimeingizwa ndani ya hicho ambacho kimekutwa ni halali. Sio kwamba hicho kitu ni haramu kwa dhati yake, la, lakini kimeingia kitu kikasababisha hicho ambacho kilikuwa ni halali kuwa ni haramu. Nifate vizuri ndugu yangu Muislamu, haramun lidhatihi, kuna vitu ambavyo ni haramu kwa dhati kabisa. Kwa mfano nyama ya nguruwe, huwezi ukafanya ujanja kwamba utaikaanga, kwamba utakausha, kwamba utatoa mafuta ati igeuke kuwa ni halali, la, kwa kuwa dhati yake ni haramun. Pombe ni haramu kwa dhati, ndugu zangu Waislamu. Ama mifano ya haramun lighairihi, kitu ambacho ni haramu kwa sababu ya kitu kingine kuingia ndani yake, ni kwa mfano mtu kuchumbia katika uchumba mwingine. Kuchumbia ni jambo la kidini la kawaida, lakini mwenzako ameshakutangulia, kisha wewe ukienda pale pale na unajua ya kwamba kuna mwingine ameshatangulia, na wewe ukienda ukapose kandidatiri kwamba na mimi nataka nioe. Hili jambo la kuchumbia juu ya uchumba mwingine limeharamishwa na sheria, lakini sio kwamba uchumba ni haramun. Kama vile kufanya biashara. Leo siku ya Ijumaa wanatoa adhana ya swala ya Ijumaa, wewe unaendelea unafanya biashara, umeingia katika haramun. Lakini haimaanishi kwamba biashara yako ni haramun, lakini kuingiza hiyo shughuli katika wakati wa swala imeifanya kuwa ni haramun. Kwa hivyo ni haramun kwa sababu ya kitu kingine. Kisomo chetu ndugu zangu, tunatazama mpira. Utanipa jibu mwenyewe katika nafsi yako, utakaa chini mwenyewe yale tutakayozungumza, halafu utajaribu kutizama mpira ni uweke wapi. Maana ndugu zangu, hili jambo linapozungumzwa watu wengi, sio nyinyi, wengi wao wanatafuna meno, kwani imekosekana mada ya kuzungumza, tunaizungumzia hii hii, maana imewapeleka wengi ndugu zangu Waislamu. Lakinana natahaddathu alyawma an kurati alqadami, ndio maana leo tunazungumzia mpira wa miguu, haqiqatuha wa asraruha, uhakika wake na siri zake. Ndugu zangu Waislamu, inna balun, utashangaa wallahi, ni kabalo tu kale kamzunguka mpira kamduara, mamluun bilhawa, ambako ndani yake wamejaza ndani yake upepo tu, ndo kanasumbua ulimwengu mzima. Kakitu kadogo kamzunguko ndani mwake, ndani ya kale kakitu pana upepo tu, ukichukua kitu kichomeka basi amekwisha. Lakini ulimwengu mzima leo watu vichwa viko juu. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, lakinaha, pamoja na kuwa ni kakitu kadogo, pamoja na kuwa ndani ya kakitu yako mna upepo tu, tasriqul albab, kameiba na kupeleka akili za wenye akili. Watuhatimu alfuad, kamevunja vifua vya watu.
Kuna watu kutokana na mechi zimechezeka mwanzo au juzi au jana hakulala vizuri, na anayatamka kwa wallahi roho inaniuma. Unamtazama maskini, unashindwa kumwelewa, hajitambui. Ni kale kamzunguko tu, tulafitu lihtimam, ambao kanavutia watu wajipe umuhimu na jambo hilo. Watuyashiju watujahishu al-a'sab, na haitoshi, inatia hamasa mwatu. Haiwezekani hata mtu wa kujiheshimia. Nafata nani, natizama vijana wanakuonyesha onyesha, wanamuonyesha rais wa Ufaransa, goli limeingia, anasimama, amesahau kwamba yeye ni rais. Hey, mikono! Ikiwa huyu ni rais amejisahau kiasi hicho, watu wa kawaida wakoaje? Tutayasikia hayo insha Allah katika kisomo chetu. Mpira wa miguu, ndugu zangu Waislamu, tajzibu al-anzar, huyavutia macho ya watu, watuthiru al-ahqada baina abnai al-baladi al-wahid. Na utashangaa unaweza mpira ukaingiza chuki, nongwa, husda ndani ya roho za watu wa mji mmoja. Wameenda wanaongea, lakini wakati wa kurudi wanarudi kila mtu yuko fasi yake. Na usishangae hata pakitokea mazungumzo inaweza ikatokea shari, tena shari mbaya kabisa. Fataalau, nifuate ndugu zangu kwa mujibu wa dakika zetu chache, na kuomba unifuate. Nunakishu hadhihi alqadiyata dalilan dalila. Nifuate ndugu zangu, tujadili hili jambo, tulizungumzia hili jambo dalili kwa dalili, lakini muda hautonikubalia. Kwa hivyo kwa ufupi nitazungumza yale ambayo Allah atakayoniwezesha. Kuratul qadam wa afatuha, maafa yanayopatikana katika mpira wa miguu. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, sababu almukhalatati baina rijali wan nisa. Katika maafa ya mpira, jambo lake la mwanzo kabisa ni mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Nikizungumza hili neno wengi watu hawalielewi, kwa kuwa maisha ambayo tunayoishi ni maisha ya vurugu vurugu tu. Watu wanachanganyika na wanawake, watu wanapeana mikono, watu wanayambiliana. Kwa hivyo akisikia hili suala halina nafasi, na ndiyo maana mimi sintolipa wakati, lakini nimependa tu niliseme ili we mwenyewe kwenye uwanja kule utatizama, unakutana pembezoni mwako amesimama mwanadada hapo, tena mnasukumana kabisa. Jambo la pili ndugu zangu, katika matatizo na balaa za mpira wa miguu, sababu tadhii alwakti, ni sababu ya kupoteza wakati. Katika mambo yanatia uchungu ndugu zangu Islam, acha hizi mechi za kombe la dunia au sijui kombe la Afrika au sijui kombe. Vijana leo wa Kiislamu wanayo programu ya maisha ya kuendelea ya kudumu kila siku baada ya swalatu la asri, na wengine kabla ya swala wanaondoka. Ukimuuliza yeye, naenda kwa entraînement, naenda kwenye mazoezi. Mwanzoni tuliambiwa kwamba mpira ni sporo, jamani, haramu. Kwani sporo ni haramu? Ndio hoja watu wanaweka hiyo, lakini hii unafifitika haingii. Leo sio tena sport, sio tena mazoezi, sio riadha, hapana. Leo imekuwa ni mpira, sio sport, ni mashindano. Mashindano. Sasa kijana kila siku ana masaa yake, yuko mpirani huko, yuko kwenye uwanja anafanya mazoezi mpaka swala ya magharibi, wengi wao inawapita. Maisha, hebu chukua katika muda wa miaka 10, saa mbili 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 yuko kule, atajibuje mbele ya Allah tabaraka wa taala? Sasa mpira ni sababu ya mtu kupoteza wakati, na wakati ndugu zangu ndio kapital, ndio mtaji ambao tumepewa na Allah tabaraka wa taala, ni mtaji ambao tumepewa na Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Tizama ndugu yangu Muislamu, Allah jalla fi'ula amekula kiapo akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal asr innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Allah ameanza kwa kiapo, anaapia kuhusu muda, anaapia kuhusu wakati, kuonyesha uzito wa hilo jambo. Kisha akatoa tangazo, innal insana la fi khusri, mwanadamu yumo katika hasara. Ambao hawamo katika hasara wana sifa nne. Illa alladhina amanu, sifa ya kwanza al-iman, wa amilu salihat, sifa ya pili al-amalu saliha, watawasau bilhaqi, sifa ya tatu ad-da'wa, watawasau bisabri, sifa ya nne asabru. Watakaopambika na hizi sifa nne, hao ndio wamo katika hasara. Lakini tazama leo ni masaa mangapi kijana tunaona kwenye sala ya tarawih hapa msikitini, mwezi wa baraka umemalizika hivi, misikiti ambayo wanakokota ingalao kidogo, na kwetu kwa hakuna msikiti wenyewe wanakokota, hakuna kwenye wanakokota ingalao kidogo, watu hawapatikani. Kuna misikiti mnaiita eti ni 5 speed, enam kul huwallahu wanaikata mara mbili. Raka ya kwanza kul huwallahu ahad Allahu samad Allahu akbar. Raka ya pili lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Waislamu wakitoka nje wanasifu. Kijana ana hikma, ana hikma, unaona, anajua wazee. Mpirani huyo huyo mwenye kuwa anasema hivyo, anasimama dakika 90, wanaongeza na prolongation, bado amesimama, wanaongeza na penalty, wala hautomsikia. Lakini kwenye mambo ya Allah, li rabbihi lakanud, kwa Allah tu ndio utaona kanyaro ya mwanadamu. Allah anakula kiapo, ndugu zangu Waislamu, hakika mwanadamu yumo katika hasara. Na ndiye maana utashangaa, usishangai wacheza mpira wana ibada yao ya itikafu. Wallahi wanaingia itikafu kwa masharti yale yale ya msikitini, hakuna kutoka, hakuna kukutana na mke wake. Mnaita nyeti iko lokal, wameingia mlokali, wamejibana sehemu. Itikafu kwa sharti zile zile za Allah, hakuna kutoka msikitini, hakuna kukutana na mke wako, na wao wanaishi hivyo hivyo msikitini. Mtu umejipinda kwa ajili ya kuzungumza na Allah, na wao kule wamejipinda kwa ajili ya habari zingine. Watukufu wa Islam, tuwe makini ndugu zangu Waislam, tuamke. Sababu ya tatu, maana naona muda unaniacha, sababu jidal. Hakuna atakayebisha hili. Mpira ni sababu tosha ya kuleta shari, ya kuleta mjadala, ya kuleta ubishi baina ya watu. Leo imefikia, tumeona kwenye mitandao mpaka hapo ndugu zetu Tanzania, jamaa mmoja anasema wazi, mimi tukifungwa mke wangu mimi nampa talaka, tukifungwa mimi binti yangu nita... Yani mambo ya maajabu. Watu akili zimeondoka, watu akili zimekwenda. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ana zaimun bibaitin fi rabadil jannati liman taraka almira, kwamba mimi nachukua dhamana ya kwamba ataipata pepo katika kando, ataipata nyumba kando kando ya pepo yule ambaye atakayeacha habari za mijadala. Nani atabisha hilo suala? Watu wanabishana mpaka unashangaa. Watu wanabishana mpaka unashangaa. Na we kama hauingii, jambo la maajabu, kama hauingii mwayo watu wanakushangaa. Eh bana, we mbona mechi ya leo ni aje? Ah, mimi sitazamagi watu. Watu wanashangaa. Eh? Wewe hutazamagi mpira hii? Wako mdunia ya wapi? Usishtuki. Jaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Alisema kweli Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ulipoanza kuja ulionekana ni kitu kigeni, ni kitu kipya. Akasema Mtume itafikia wakati wasayaudu ghariban kama badaa, Uislamu utakuwa ni kitu kigeni kama mwanzo. Watu wanamshangaa Muislamu ambaye haendi kutazama mpira, akasema vitu gani bana, kuna nini kwani kule? Hasara nyingine ndugu zangu, sababu taklid. Katika madhara ya mpira panatoka ndani yake kuigia kwa upofu, kuigia kwa, kuna vijana wengi mitindo yao ya kunyoa nywele wanatazamia kwenye television, wanatazama wale ambao mnaowaita ati ni wa star. Sijui kama nimekosea Kiswahili, ni vioo vya jamii au ni vioo, sijui nimekosea Kiswahili gani hapa.
Mwa mnapanga hapo hawa wastar, hawa ni nyota, hawa ni vioo vya jamii. Ni matatizo. Kwa hivyo vijana wanaishi maisha ya esclavagisme, ni waesclave. Yaani anasema chani kimefanyika kule, kijana mcheza mpira amenyoa nywele, akazingine akaziacha hapa, zingine akaziacha huku, akachoma za katikati, na wewe unaamka asubuhi unafanya vile vile kama kondoo maskini. Yote hayo wanayatoa huko. Leo ni wangapi leo hata watoto wadogo, hata watoto wadogo, wallahi ndugu zangu Waislamu, ule uzungu wetu wa kupiga picha, ukiambia apiga picha, katoka ndio kanaika kana kuinulia vidole viwili kuonyesha kama ni mvuta bangi. Hii ni vidole vya kuvuta bangi hivi, hii vidole vya kuvuta sigara hivi, anakuonyesha hivi. Ametoa wapi? Huko huko. Watu wanaishi maisha ya maajabu ajabu. Allah tabaraka wa taala akasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fateni yale aliyoyateremsha Allah, qalu bal nattabi ma wajadna alayhi abaana, wao husema hapana, sisi tunafuata yale tuliyokuta mababa zetu, tunafuata yale ambayo tunayatoa huko. Wanatizamia kule kwingine. Allah akapiga istifahamu ya nguvu, awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi sa'ir, mtaendelea mnafatafata huku japokuwa shaitani anakuiteni kwenda katika moto wa Jahannam. Aje Muislamu utaendelea kuwa na maisha kama vile hayo? Lakini watu hawasikii. Sababu nyingine ndugu zangu wa kuonyesha mabalaa ya mpira, sababu alghurur. Utashangaa pamoja nami, alghurur ni kuweka matamanio nafasi kwenye hakuna. Yani wewe unatutangazia kwamba inshallah nitazaa na haujaoa. Sasa watu wanakutaza ushaoa, sijaoa, lakini nitazaa tu inshallah, inshallah nitazaa. Huyu sasa atapelekwa hospitali huyu. Sasa watu leo wamedanganywa ndugu zangu Waislamu. Ma maana hadhihi alkalima, ili neno alghurur haswa linakusudia nini ndugu zangu Waislamu? Wallahi utashangaa wenye nao wenye hiyo michezo wakifunga goli lile, goli lile wameliita kwa Kifaransa kwa maneno matatu, kwa herufi tatu, B na U na T, eti ni but. La but, la but. Yani watu anachangamka mpaka anapita anaruka mipaka. Beat ndugu zangu, watu wanaenda tu kimbumbumbumbumbumbu tu. Hebu jiulize hilo beat ni beat gani? Beat wamelifasiri wao wenyewe kwamba ati ni objectif in cible à atteindre, yani ni lengo, nafasi kwa unakusudia kile ambacho unakusudia kukifikia. Hiyo ndio makusudio. Kwani wewe ukaenda mpirani wa biti unakusudia nini? Una lengo gani ndugu yangu Muislamu katika dunia yako au katika akhira yako? Unakuwa na lengo gani? Ghurur. Yani mambo yenyewe hayako, hayako. Mtu anakwenda hivyo hivyo tu kiaina aina. Lakini sisi ndugu zangu Waislamu tumepewa lengo haswa. Allah akatuambia katika Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya. Hiyo ndio beat, hiyo ndio lengo, hiyo ndio makusudio ya Muislamu, ni kufanya mambo ambayo yatakuboreshea maisha yako hapa duniani na kuandaa maisha ya akhera. Nani anaweza akatia mkono juu kwamba ile beat, ile lengo la kule ni la kuandaa maisha ya akhera? Nani? Nani anaweza akatia mkono juu? Lakini leo dunia nzima imeharibika ndugu zangu Waislamu, watu wamekwenda hovyo, watu wamejisahau kabisa. Sasa jambo la kushangaza, utawaona watu kule kwa ile lengo waliopewa, watu wanasara, watu wanaruka juu, watu wanajigaragaza chini, hiyo ni ngambo ya kwanza. Ngambo ya pili, wengine wanalia, wengine wanasirika, wengine wanajiinamia. Unashangaa hizi ngambo zote, kwani wana malengo. We mwenye kufurahi unafurahia nini? Unatoka mpirani unarudi nyumbani. Kuna jamaa mmoja timu yake imefungwa, pamepita miaka, anatoka mpirani amesahau njia mpaka anajikuta anataka kwenda Uvira ya mguu. Anajikuta iko ameingia baharini Tanganyika, anaanza kuvuka, ndo anashtuka, niko naenda wapi? Kongo iko mbele yake. Junun. Tuamke ndugu zangu Waislamu, tuamke ndugu zangu Waislamu. Allah tabaraka wa taala Anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'ada Allahi haqqa, ahadi ya Allah ni kweli. Fala yaghurannakumul hayatu dunya, msidanganywi na maisha ya dunia. Kisha Allah akasema wala yaghurannakum billahi lgharur, wala huyo mwovu sheitani asije kukudanganyeni akakuingizeni malengo yenyewe hakuna, hakuna. Umetoka na furahi, unajipiga kifuani, mimi bwana, umeiona Manchester? Mimi bwana ni Manchester damu. Na imeandikwa pale the Red Devil, shetani mweusi mwekunda huyu. Kumbe na wewe ndio hivyo eh. Wengine wamevaa anaingia mpaka msikitini Arsenal. Sisi ndio wenyewe jana ilifunga bwana, naye anakuja na msikini anaandika Arsenal, hajui ni kitu gani maskini. Haelewi ni kitu gani kinachoendeka. Arsenal ni katika mashirika kutengeneza silaha ndio zinawapiga ndugu zetu kule Palestina. Ndio zinawapiga ndugu zetu sehemu tofauti. Wewe unashabikia tu kiaina aina. Ndugu zangu Waislamu, tuamke, tuamke. Hili jambo hili uhakika wake na siri zake ni zipi? Sababu nyingine, sababu lisrafi fil mali. Sababu nyingine ndugu zangu ya kuonyesha mabaya ya hichi kitendo ni kutumia pesa kiholela. Wana mavyeo vyao huko, pako president, pako secretaire, trésorier, les membres d'honneur, wamepanga panga vitu vya ujanja ujanja huko, wamegawagawa vyeo huko. Ikifika saa za michango, yani kuna watu mnatoatoa mwa wadogo wadogo, wale president ameikata, wanawasubiri, mmepata ngapi? Milioni 30, bado wanaongeza, mmepata ngapi? Milioni 50, bado. Sasa wakishamaliza wote sasa wanamgeuzia macho president, atachokitoa utashangaa. Na ndio wale Muislamu mwisho wa mwaka anapanga mwanvelope franga 20,000 20,000 kwenda kuwaongezea watu mawazo. Anawagawia gawia, unampa mtu franga 20,000, anakaa saa chini, sijui nitaanza wapi, sijui nifanye nini. Eti iko anagawa zakatul mali. Kwenye mpira anafanya ufidhuli wa hali ya juu, anapoteza mali. Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi binadamu chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini. Hapa siwezi nikapita kiolela, na nikiwatazama wengi katika vijana, anaingia msikitini amevaa kaosh, anaingia msikitini iko na mahereni, anaingia msikitini kofia ile bonjour Paris anaigeuza kwa nyuma. Chef de quartier hapa haingiagi nayo, lakini mbele ya Allah afu anakuuliza shehe, swala haiswihi, adabu nayo iko wapi mbele ya muumba wa mbingu na ardhi, Allah tabaraka wa taala? Khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu kila mnapoingia msikitini. Kisha Allah akasemaje? Wakulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, na kuleni na mnywe, msifanyi israfu, msitumii mali kwa fujo, hakika Allah hawapendi kamwe wenye kutumia israfu. Leo tizama ndugu zangu, kijana akifunga goli kule, kwa kawaida yao wanavyojua lile beat na ushinde, akitembea mjini anatunzwa mpaka naam, tena kuanzia kwenye ngazi za juu, watu wote wanamtazama, jina lake linakuwa eti na umaarufu. Umaarufu wa wapi mnatutisha? Huu ni umaarufu hapa hapa duniani, mbele ya Allah hamna chochote. Sasa jambo la kuumiza, hakutana Muislamu bana, njoo kwanza hapo. Wewe ndio alifunga ile goli la jana bana. Mtazamie bana. Wewe mtazamie nipe 50,000 wanampa. Akifika kule wanampa. Lakini sijasema mimi. Lakini ni nani katika mashaikh atoa hutuba ya Ijumaa hapa? Akajitokeza Muislamu cha Sheikh, nimeshukuru kwa kweli. Hii Ijumaa leo laki hii. Sisemi mimi. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja hapa anajijua, anatoa jibu. Kila mmoja anatoa jibu. Walimu wa Qur'an wanadhalilika, lakini wacheza mpira wameinuliwa. Ndugu zangu Waislamu, katika mabalaa ya mpira, sababu salbil iman, ni sababu ya kuibiwa na kuporewa iman. Wallahi, inaweza ikachezeka mechi moja tu ikawacha karibu kijiji kizima ni makafiri, watu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wanafanya kile ambacho wanakijua. Yametokea hayo ndugu zangu Waislamu, na ndiyo maana mmoja katika wanazuoni akasema, wallahi mpira, walevi wa mpira ni walevi hatari kushinda hata walevi wa pombe. Walevi wa mpira Ni walevi hatari kushinda hata walevi wa pombe, maana wanafanyaga mambo ambayo unachanganyikiwa. Ametoka mganga Tanzania huko, kafika hapa, wamejikusanya watu. Mganga akawaambia, mna shida ya ushinde? Ndo wanaita wao eti ni ushinde. Mna shida? Wakasema naam, kwa hali na mali. Akawaambia, ili kesho mshinde, nendeni makaburini leo usiku, mtafute kaburi ya Muislamu ambaye amekufa mwa hizi hizi siku, mchimbe ile kaburi yake, mkate kipande cha sanda yake na mumbandue ukucha wa kidole gumba, halafu munleteye. Wallahi, Waislamu walienda mpaka makaburini, wakachimba kaburi, wakakata sanda, wakambandua maiti ukucha. Wallahi, wakabandua, wakamletea ule mganga. Akawaambia, bado ntafutieni chura. Wakakileta. Akawaambia, kichinjeni kwa kusema bismillah Allahu akbar, na kibla mnakipa mgongo. Na wallahi waliyafanya hayo, waliyafanya hayo. Hiyo ndio ile timu yako hiyo, eti ndio timu yako hiyo. Kuna lugha za kustiri watu. Kuna watu wanaitwa les fayeurs, yani lugha kustiri watu. Waiteni kwa majina yao kwamba ni warozi, ni wafumu, wapeni majina, sio mtuwekee Kifaransa, kwani ni lugha yetu hiyo? Yaani watu wanachimba zero, tuko na fero, semeni tuna mfumu, tuna mrozi, juu wale ni warozi. Hawezi kutumika na mashaitani. Wallahi imefikia, nakumbuka bado ningali kijana, niko pale nyumbani, ilikuwa inacheza Inter na Vitalo mpirani. Wafanaa wa Vitalo wengi walikuwa wanaikaa hii zero yetu, ili anga yetu hii. Ndio alikuja mtu timu yao imeshafungwa, akaja ameambiwa na mfumo kuna chenye anatakiwa afanye ili wagombowe. Wallahi walileta njiwa wakaichoma choma visu, kabla haijafa wakachukua musahafu wakabandua Qur'ani mle ndani, wakachukua ule njiwa haijafa wakaifunga mwa ile Qur'ani, wakenda wakatupa chooni, wakenda wakatupa chooni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni timu yako hiyo, na ndo zile hela ulitoa za mchango hizo, alafu unatarajia utapata usalama aje mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kinapora imani, ndugu zangu Waislamu, kinapora imani. Acha nimalizie mengine, naona muda unikubalie. Katika mabalaa ya mpira ni sababu salbil aqli, mpira huwapora watu akili. Junun, mtu anakuwa mwenda wazimu kabisa, kapoteza fahamu. Usishangae baba mwenye mke na watoto anatembea barabarani, tumbo wazi, kifua wazi, shati amelitupa pembeni, anajipaka rangi nyekunda kwenye kichwa, rangi ya kijani kwenye kifua, rangi nyeupe kwenye tumbo, ati ni rangi ya jezi ya timu yake, na lungoma barabarani na vuvuzela barabarani, baba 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 ni baba baba. Unamtazama huyu, na mimi nashindwa kuelewa watoto wake wakimuona wanasemaje, ule ndo baba? Mke wake akimwona anasemaje? Lakini ndugu zangu, mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Bali usishangae na mtoto akawa yuko nyuma ya baba yake, na usishangae na mke akawa yuko nyuma, wote wanaunga mkono. Akili imeondoka, ndugu zangu Waislamu. Muda haunikubali kuendelea kwa hayo ambayo nimezungumza, ndugu zangu, na mengi nimeacha. Yatosha wewe mwenyewe kukaa chini utizame mpira una hukumu gani. Usitoki katika haramun lidhatihi na haramun lighairihi. Utaukuta mpira sio haramun lidhati, kwamba mpira kama mpira ni haramu, la, lakini utakutana mpira ni haramun lighairihi, kwa sababu hizi vurugu zote zinazoingia ndani ya mpira imefanya hicho kitu kuwa ni haramun. Achana nacho, toka mwa huyo utumwa Muislamu, jivue mwa hiyo hali. Kuna watu majuzi hawakulala usingizi vizuri, eti timu yao nchi yao sijui imetolewa sijui nini, na siku ilifunga sijui ulipataga nini, sulalaga na njaa vile vile tu. Lakini watu kwa kuwa akili imefunikwa hawayaoni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Muda utukubalie umeshatuacha mkono, hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahaba ze kiram. Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammad.